Mtazamaji wa Jimbo Katoliki Iringa Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Karibu ushuhudie yaliyojiri kwenye mkutano wa halmashauri ya walei jimbo uliofanyika tarehe 23 mwezi wa 7 2022 kwenye ukumbi wa parokia Mafinga, ukiongozwa na mkurugenzi wa walei jimbo Padre Maliva, paroko wa Isimani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ninasoma kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi aya ya 16. Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi aya ya 16. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina lake la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana. Basi nimependa mkutano wetu huu tutafakari neno hilo fupi la Injili ya Luka anayetuandikia kuhusu jinsi Yesu alivyowachagua watu 12 ambao akawafanya kuwa mitume. Injili Luka anatuambia kwamba Yesu alienda mlimani kuomba usiku kucha. Kwa hivyo swala la uteuzi, la uchaguzi wa mitume lilianza kwa sala, na sio tu sala, kwa mkesha. Yesu alikesha usiku mzima, na tena katika mazingira ambayo yanamaanisha sala. Alienda mlimani. Mlimani ni mahali ambapo katika historia ya ukombozi tunaona jinsi kwanza kabisa Musa alienda mlimani na huko akapata amri 10 za Mungu. Manabii wengi wakina Elia walikuwa wanaenda mlimani kusali, kuomba wanapokutana na changamoto katika utume wao. Yesu mwenyewe alipokuwa anataka kuwahakikishia wanafunzi wake kwamba yeye ni Mungu aliyekuja duniani, alienda nao mlimani na akageuka sura, wakauona utukufu wa Mungu. Lakini pia Yesu alisulubiwa kwenye mlima Kalvari, na hata anapopaa mbinguni alienda mlimani. Hivyo basi swala la kuchagua mitume 12 msingi wake haukuwa upendeleo tu, Yesu anawapenda watu kuwachagua kwa sababu ya sura zao au kwa sababu ya makabila yao au kwa sababu gani, ila msingi wake upo katika kuomba, katika mkesha. Alikesha, akasali, akapata uhakika na akawachagua.
Mkutano wetu utakuwa na sehemu mbili ambazo tayari mkurugenzi katika tafakari ya neno la Mungu amezisema. Kwanza kutakuwa na semina elekezi fupi inayohusiana na katiba ya halmashauri walei katika mchakato wa uchaguzi. Hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakuwa ni ajenda za mkutano wetu. Bila shaka mtakuwa umeona waliochukua haya makabrasha, ajenda za mkutano. Sehemu ya tatu itakuwa ni matangazo. Baada ya maneno hayo, na tamka rasmi kuwa mkutano wetu umefunguliwa. Sasa agenda zetu, naanza na agenda ya kwanza Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ni maelekezo. Katiba ya halmashauri walei katika mchakato wa uchaguzi mwaka 2022 na 23. Naomba niwasilishe kwenu kama ifuatavyo. Tunapoingia mwaka 2022 2023, mwaka wa uchaguzi wa viongozi wa halmashauri ya walei ngazi zote, tunaalikwa kujiandaa. Tunaalikwa kujiandaa. Kujiandaa kwa sala, kujiandaa kwa kufunga, kujiandaa kwa kufanya semina. Katika somo lililoongozwa na mkurugenzi linasema Kristo alipotaka kuwachagua wale mitume alikesha usiku kucha kwa kuomba, na hivi ilipofika asubuhi aliwachagua mitume. Basi sisi pia tunaalikwa hivyo kujiandaa kwa sala, kufunga na kufanya semina, ili Bwana ajuaye mioyo ya watu wote atuonyeshe ni nani aliyemchagua katika utume huu. Na maneno haya rejea Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 24 mpaka 25, ili Mungu aweze kuchagua awezaye kutuongoza katika utume huu. Sasa eneo mojawapo linalohitaji maelekezo ili kujenga uelewa wa pamoja, maana ya katiba, ukirejea kamusi ya taasisi ya taaluma za Kiswahili toleo la 3, inasema ni jumla ya kanuni ambazo huiwezesha serikali, chama au kampuni kuendesha shughuli zake. Kanisa Katoliki kama taasisi linahitaji miongozo, kanuni na sheria ili kuratibu utume wa makundi mbalimbali. Waamini walei wakiwa mojawapo ya kundi kubwa la wanakanisa wanaounganishwa na halmashauri walei, walihitaji kuwa na katiba inayowaongoza katika utume wao. Kwa kuwa taasisi ya kanisa ni kubwa, tunahitaji katiba inayoweza kutuongoza katika shughuli zetu. Lakini hebu tuone kutangazwa na lengo la katiba ni nini? Katiba inayorejelewa sasa ni ya mwaka 2019 nilionayo. Katiba hii imepitia katika marekebisho ya matoleo ya katiba ya mwaka 1975 na 2003, na sasa hii iliyotangazwa kuanza kutumika rasmi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2019 katika sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Lengo la katiba. Lengo la katiba ni kuipa halmashauri ya walei nguvu ya kisheria ya kuratibu shughuli zote za utume wa walei. Lengo la katiba ni kuipa halmashauri Walei nguvu ya kisheria ya kuratibu shughuli zote za utume wa walei. Hivyo tufanyavyo utume tunafanya kwa nguvu ya kisheria. Labda tunukuu katiba yenyewe inavyosema. Ninanukuu hati ya Rais wa Baraza la Maaskofu aliyoiandika. Inasema hivi: lengo la katiba hii ni kuipa halmashauri walei nguvu ya kisheria kuratibu shughuli zote za utume wa walei. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaratibu kisheria. Kwa hiyo lengo la katiba ni kufanya uratibu wetu wa utume wa walei uwe kisheria. Umuhimu wa katiba ni nini? Umuhimu wa katiba katika mchakato wa uchaguzi. Katika mchakato wa uchaguzi, katiba ina umuhimu mkubwa. Ukisoma katiba hii sura ya 4, ya 5 na ya 6 inaweka bayana mambo yafuatayo. Inaweka bayana mambo yafuatayo. La kwanza, miko ya uchaguzi. Nani achaguliwe na nani asichaguliwe. Katiba inatuongoza katika eneo hilo nililosema, sura ya 4, 5 na 6 inasema muamini yeyote aliyefikisha umri usiopungua miaka 18 anayo haki ya kuchaguliwa. Lakini inaeleza mambo mengi, awe mshiriki wa masakramenti na kadhalika na kadhalika, awe Mkristo aliyebatizwa na kadhalika. Kwa hiyo, moja, katiba inataja miko ya uchaguzi, nani achaguliwe, nani asichaguliwe, nani na anayechaguliwa achaguliweje. Bila shaka mnakumbuka kuna kura za siri humo na kadhalika. Katiba inatoa mwongozo. Lakini jambo la pili, katiba inataja aina ya viongozi wanayopaswa kuchaguliwa. Aina ya viongozi wanaopaswa kuchaguliwa, wanaoweza kukubali kujitoa, wanaoweza kuacha maslahi yao binafsi na kuangalia maslahi ya wengine, wanaoweza kuacha maslahi yao binafsi na kuangalia maslahi ya wengine. Katika tafakari tumeona uongozi katika kanisa na sisi kama wanakanisa ni utumishi. Kwa hiyo yule anayetaka kuwatumikia wengine, anayetaka kuacha maslahi yake na kuwatumikia wengine. Swala la kuacha maslahi yako binafsi na kuwatumikia wengine, kama akina Petro walivyoacha mtumbwi, nyavu na baba yao wakamfuata Kristo. Sisi tupo tayari. Ni lazima tuwaandae watu wetu, tuwaandae waamini kufikiria kuwa uongozi katika kanisa ni utume unaopaswa kuacha maslahi ya kwako binafsi na kuwa tayari kuwatumikia wengine. Lakini jambo la tatu, katiba inataja sifa za viongozi wanaopaswa kuchaguliwa. Sifa za viongozi wanaopaswa kuchaguliwa. Nao pia wanaoweza kukubali kujitoa, kutumikia badala ya kutumikiwa. Bila shaka mnakumbuka Kristo naye alisema jambo hili. Sikuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa uhai wangu kwa ajili ya wengine. Sisi tulio wa Kristo, tulio wake Kristo, Tunapaswa kufuata njia hiyo. Tunapaswa kufuata njia hiyo. Lakini jambo la nne, katiba inaeleza mgawanyo na mipaka ya madaraka, haki na wajibu. Mgawanyo wa mipaka, madaraka, haki na wajibu katika sura nilizozieleza. Kila mmoja anapewa madaraka ya kwake. Kama ni mwenyekiti, anaorodheshewa majukumu ya kufanya. Katibu anaorodheshewa majukumu ya kufanya. Mtunza hazina vile vile, na wale viongozi wengine wa ngazi zote wanaorodheshewa majukumu yao ya kufanya. Na hivi kama tunafanya kwa kufuata katiba inavyotuelekeza, hakuna mgongano wa mmoja kuingilia madaraka ya mtu mwingine. Katiba inatuongoza. Lakini jambo la tano, katiba inataja dira, dhima, tunu na malengo ambavyo havina budi kuzingatiwa na kiongozi atakayechaguliwa. Hii katiba sura ya kwanza, dira. Dira hapa ni kinukuu, inasema ili kutekeleza majukumu ya jumla, viongozi wa halmashauri ya walei watafuata yafuatayo: kuwa kitovu cha ubora wa kuishauri ipasavyo hierarkia katika ngazi zote za halmashauri, kuanzia jumuiya ndogo ndogo, parokia, dekania, jimbo na taifa. Kuwa kitovu cha ushauri ulio bora. Sasa katika dira hii, katika utekelezaji wa dira hii kumekuwa na migongano. Wakati mwingine viongozi wanagongana na katekista, wakati mwingine viongozi wanagongana na paroko na paroko msaidizi na kadhalika na kadhalika. Lakini dira inatuongoza tufanye nini. Lakini pia dhima, jukumu, kazi, wajibu ni nini? Anasema kuwaunganisha waamini walei katika wito wa utume, kuwaunganisha walei. Hivi tunapochaguliwa lazima tutambue kuwa tunapaswa kuwaunganisha waamini walei katika utume. Lakini mnakumbuka kauli mbiu ya halmashauri ya walei ambayo inatajwa katika katiba. Tumekuwa tukieleza siku zote, nuru yetu iangaze, nuru yetu iangaze, tutakatifuze malimwengu, tutakatifuze malimwengu, nuru yetu iangaze. Na mnakumbuka kauli hii ni Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya kuanzia aya ya 13. Ili sisi tukiwa nuru na chumvi, watu watayaona matendo yetu yaliyo mema, wamtukuze Mungu wao, wamjue Mungu, wamtukuze Mungu. Kwa hiyo hii kauli mbiu inatuhamasisha kuwa nuru, inatuhamasisha kuwa chumvi, ili watu wayaone matendo yetu yaliyo mema, wamjue Mungu, wamtukuze Mungu. Kauli mbiu, katiba inatuongoza. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu pia ni tunu. Tunu za halmashauri ya walei ni imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Je, nitakaporudi nitaikuta imani? Imani kwa Mungu ni tunu. Ni lazima tutakayemchagua tuhakikishe anayo imani kwa Mungu. Uaminifu na upendo, jambo la pili, ni tunu ya pili, uaminifu na upendo. Lakini jambo la tatu, umoja na ushirikiano. Ushirikiano. Lakini jambo la tatu, uwazi na uwajibikaji. Uwazi na uwajibikaji. Na jambo la nne, umahiri wa kitaaluma. Tunamchagua kiongozi ambaye atakuwa mahiri wa kitaaluma. Na tunaposema umahiri wa kitaaluma, Haina maana tu awe profesa, haina maana tu awe daktari, lakini hata mwingine awe na uwezo wa kusoma Biblia na kutafsiri ipasavyo ili awaongoze wengine. Awe ana uwezo wa kusoma katekisimu ya Kanisa Katoliki na mafundisho yaliyomo ili awaelekeze wengine. Huyo atakuwa mahiri wa kitaaluma na awe msomaji wa nyaraka nyingi mbalimbali ambazo zinaandikwa kwa ajili ya maelekezo ya utume wa kanisa. Kwa hiyo tunaona kumbe katiba inajaribu kuainisha viongozi wa namna gani wanaweza kuchaguliwa. Viongozi wa namna gani wanaweza kuchaguliwa. Lakini pia katiba hiyo hiyo inaturahisishia, inataja vyombo vya utekelezaji. Tunayo majukumu mengi sana. Tunayo majukumu mengi, lakini pamoja na majukumu hayo mengi, katiba inaainisha vyombo vya utekelezaji. Sasa wakati mwingine tumekuwa tukitekeleza peke yetu peke yetu bila kutambua kwamba vipo vyombo ambavyo vinaweza vikatusaidia katika utume, katika kutekeleza. Lakini chombo cha kwanza naweza nikasema ni kamati tendaji ya kila ngazi, iwe ni jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo, ni chombo cha utekelezaji, kamati tendaji. Lakini pia kuna halmashauri, lakini sio tu halmashauri, lakini pia kuna kamati ya utekelezaji. Lakini tu sio hivyo, kuna kamati ndogo ndogo za halmashauri ya walei. Vyote hivi ni vyombo vya utekelezaji. Sasa ukiingia kwenye kamati ndogo ndogo za halmashauri ya walei, hapo ndipo pana mgogoro. Maeneo mengi kamati hizi huwa hazifanyi kazi. Wanaofanya kazi ni kamati tendaji peke yake. Watazunguka huku na huku na kazi zingine hazitafanyika kwa sababu ya kufanya kazi peke yao. Lakini katiba imetuelekeza kwamba kutakuwa na kamati 5 ndogo ndogo za halmashauri ya walei ambazo zitasaidia katika utekelezaji. Lakini tumekuwa wakati mwingine tunaliruka hilo na tulifanya. Lakini katiba inatuelekeza hivyo. Katiba inatuelekeza hivyo. Kwa hiyo tutakaowachagua kwa vyovyote vile ni lazima wafanye katika upana na kugawana majukumu walio wengi. Tusifanye kazi peke yetu. Lakini jambo la mwisho, katiba inataja ukomo wa muda wa watendaji katika halmashauri, kwamba kiongozi anayetumikia halmashauri kwa kipindi cha miaka 9 mfululizo anapaswa kupumzika kipindi kimoja. Anapaswa kupumzika kipindi kimoja cha miaka 3 na kisha atakuja kuanza tena kuchaguliwa. Kwa hiyo hiyo ni lazima pia izingatiwe. Katiba inataja ukomo huo. Katiba inataja ukomo. Kwa hiyo kila mmoja aelewe kuwa ameshatumikia halmashauri kwa miaka mingapi. Kama miaka 9 mfululizo, basi anawaachia wengine pia waweze kuongoza halmashauri. Naomba nitaje vipengele vilivyo na utata katika katiba. Katika utekelezaji wa matakwa ya katiba, vipengele vifuatavyo vimeonekana kuwa na utata kutokana na maswali yanayoulizwa na wengi, ambayo sote tunapaswa kuwa na uelewa wa pamoja. Wote tuwe na uelewa wa pamoja. Sura ya pili ya katiba. Hivi kuna aliye na katiba hapa? Sura ya pili.
B.
Inasema
Mahali yalipo makao makuu ya parokia hapatakuwa na uongozi wa kigango mama.
ya mahali yalipo makao makuu ya parokia hapatakuwa na uongozi wa kigango mama. Hili limekuwepo swali la maeneo mengi. Sasa tukaona ni vizuri pia tukalileta hapa ili tuwe na uelewa wa pamoja. Katiba ina lengo la kuweka Mazingira ya kutoingiliana kwa viongozi katika eneo moja la parokia. Kwa kuwa katika parokia kunakuwa na viongozi watano wanaosema wa kigango mama, lakini pia katika parokia kuna viongozi watano wa parokia. Kwa hiyo katiba inaweka hilo ili kuweka mazingira ya kutoingiliana kwa viongozi katika eneo moja la parokia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kumuwekea mazingira rafiki mwenyekiti wa parokia ya kuwa karibu na paroko ambao ndio watendaji, kurahisisha mawasiliano na utendaji. Hii ndiyo katiba. Hii ndiyo katiba. Hilo ni eneo la kwanza ambalo limeonekana na kuwa na utata. La pili,
Ufafanuzi wako sijauelewa vizuri, wapo wengine wameelewa kwa kina. Kuna mgongano hapo wakati ya ufafanuzi wako. Hebu fafanua kwa makini sana hilo la kwanza kabla tujaenda kipengele cha pili.
ufafanuzi wangu, ufafanuzi ni wa kikatiba, eh? Ufafanuzi ni wa kikatiba unaosema katiba inalo lengo la kuweka mazingira ya kutoingiliana kwa viongozi katika eneo moja la parokia. Nimesema mfano, kuna viongozi watano wa kigango mama. Kama hapa parokiani hapa kuna viongozi watano wako hapa, lakini pia kuna viongozi watano ambao ofisi yao iko hapa hapa na wenyewe wako hapa hapa. Sasa katiba inaweka hivyo kuwa hapa parokiani pasiwe na uongozi wa kigango, uwepo uongozi wa parokia. Jambo la pili nililolieleza hapa ambalo ndilo makusudi pia ya katiba, kumwekea mazingira rafiki mwenyekiti wa parokia kuwa karibu na paroko ili kurahisisha utendaji wao.
Kristo. Basi mimi nadhani pamoja na kwamba katiba inasema hivyo, tusilijadili sana hili. Sisi tuangalie desturi ya jimbo letu. Desturi yetu kwamba tuna uongozi wa kigango mama, lakini kuna uongozi wa parokia pia. Kwa hiyo lisitubabaishe sana hilo mnaposoma, manake lengo la mwenyekiti ilikuwa kwamba mtakaposoma katiba msije mkahangaika hapa. Tuachane na hiyo katiba, kwa sababu katiba haijakosewa, bali inategemea na mazingira ya mahali. Kwa mfano mazingira ya kwetu, mwenyekiti wa parokia anaweza wa halmashauri ya walei parokia akawa anatoka kigango ambacho ni kilomita 60 kutoka parokia, anatoka mbali, na katibu naye anatoka kigango kina kilomita 30 kutoka parokia. Kwa hiyo ndio maana sisi kwa ukubwa wa parokia zetu na desturi tunatofautisha, kuna uongozi wa kigango mama na uongozi wa parokia, na hatujawahi kupata tatizo mpaka sasa. Kwa hiyo lisitubabaishe. Ni kama vile askofu, kanisa kuu la kiaskofu huwaga halina paroko. Paroko ni askofu mwenyewe. Yule anayekuwepo pale kama Kihesa, yule kimsingi anakaimu, sio paroko. Paroko ni askofu mwenyewe, lakini kwa sababu za utendaji basi anaitwa paroko. Ndio maana kwenye kanisa la kiaskofu kuna kiti ambacho hamna padre anayekalia, hata paroko anakaa kwenye viti vya watumishi wa altari, hakai kwenye kiti cha paroko ambaye ni askofu. Tumeelewana? Kwa hiyo katiba inashuka hivyo hadi kwa walei. Kwa hiyo lisitubabaishe sisi kwenye utendaji wetu jimbo letu hakuna mashaka. Tunamshukuru tu mwenyekiti amesoma hapo, ili tutakapokuwa tunafanya uchaguzi kipengele hicho tunaweza hata tusikisome tukakiacha.
Haya, lakini kipengele cha pili hebu tukione pia tusije tukakutana nacho huko. Sura ya pili kipengele kidogo cha kwanza mpaka cha pili, kutakuwa na halmashauri ya utekelezaji jimbo na taifa. Halmashauri ya utekelezaji Wajumbe wa halmashauri hii ieleweke kuwa ni pamoja na wenye viti wa kamati tendaji za parokia ambao hawakuwa wametajwa katika kipengele hiki. Nadhani ukiangalia kwenye katiba utaona kwamba hao wenye viti hawajatajwa, lakini kimsingi bila shaka ni makosa yatakayotakiwa kurekebishwa. Wenye viti hao ndio wanaounda ile kamati ya utekelezaji. Inaeleweka hapo? Kwa sababu pale ukisoma utaona hao wenye viti hawapo. Sasa kamati ya utekelezaji inaundwa tu na vyama vya kitume, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo wenye viti ndio wanaounda sasa ile halmashauri ya utekelezaji. Naomba hiyo ieleweke hivyo. Na mwisho ni sura ya 7. Sura ya 7 hii ya katiba inasema kutakuwa na kamati ndogo ndogo zenye kuwezesha utume wa halmashauri walei katika parokia, jimbo na taifa. Katika parokia, jimbo na taifa. Maoni ya baadhi ya waamini wangeona kuwa ni sahihi kuwa na kamati ndogo ndogo katika ngazi zote za halmashauri kuanzia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Lakini katiba inasema kutakuwa na kamati ndogo ndogo zenye kuwezesha utume wa halmashauri walei katika parokia, jimbo na taifa. Sasa ikiwa sisi katika utekelezaji wetu tunaona hizi kamati ndogo ndogo zingeweza kufaa hata katika hizi ngazi za chini za kigango na jumuiya, zinaweza sasa zikaundwa huko ili ziwezeshe utume pia hata katika kigango, isiwe katika parokia peke yake. Imeeleweka hapo eh? Aya, lakini la mwisho ninataka kusema kwa nyongeza, katiba huwa haiwezi kutekeleza matakwa yote, na ndio maana wakati mwingine huwa inatakiwa irekebishwe. Na hata hivyo, katika vikao vya halmashauri ya walei taifa imekuwa ikizungumzwa kwamba baadhi ya vitu vinatakiwa viongezwe, vingine vipunguzwe.
Kwenye jumuiya ndogo ndogo ndio kule msingi wenyewe. Sasa kama alivyosema mwenzetu, inaonekana lazima tuangalie sakramenti, na sakramenti ya kwanza ni ubatizo. Hiyo ndio sakramenti ya kwanza ya msingi kabisa ambayo inamhalalisha mtu aingie kanisani kwamba ni mwanakanisa. Lakini inawezekana kabisa katika hao wanakanisa, wanajumuiya, wakawepo watu washiriki wazuri wa kwenye mikutano ya jumuiya, wapo kwenye vyama vya kitume, wapo pia wanashiriki misa za Jumapili na kadhalika, ila ana kikwazo, hashiriki Ekaristi Takatifu. Je, tumchague au tusimchague? Katiba inasema hapa tumchague kwa sababu ana kikwazo. Lakini katika jumuiya ikionekana tumepata viongozi wawili au hakuna kabisa viongozi, jumuiya nzima hamna anayeshiriki Ekaristi Takatifu, basi itabidi tuchague wale wenye nafuu. Maanake kama vikwazo vyao ni kwamba kila mtu ana wake watatu wanne, mwingine ana wake watano, tunachagua yule mwenye wake wachache. Hatuwezi kuacha kwa sababu unajua tunaposema busara ya kichungaji, busara ya kichungaji manake hatutakiwi kuzipoteza roho zinazopotea, hatutakiwi kuziacha zipotee, kwamba tayari wanakuja kwenye jumuiya, tayari wanashiriki, wana hicho kikwazo. Tunapowachagua kwa sababu hatuna wengine, ni namna ya kuwasaidia waachane polepole na hivyo kikwazo. Fikiria mtu anaimba kwaya, ana karama ya kuimba, lakini hajafunga ndoa, na kila Jumapili yupo kwenye jumuiya, yupo anaimba. Hatuwezi kusema usiimbe kwaya, tumwache. Anapoona wenzio wanaenda kukomunika, yeye haendi kwa sababu ana kikwazo. Sidhani kwamba roho haimuumi, roho inamuuma. Na anapoona sisi tunampenda bado tunamshirikisha asome somo, aimbe, dhamiri yake inamgusa kwamba hapa kumbe ninayo kasoro ambayo natakiwa niitoe. Huo ndio uchungaji.
Mchungaji hatakiwi kumfukuza kondoo kwa sababu amevunjika mguu. Anatakiwa mbebe mabegani kondoo. Ndio maana picha ya Yesu mchungaji amebeba kondoo, kwamba huyu kondoo anashindwa kuendana na wenzie. Mimi mchungaji ni jukumu langu kumbeba. Kwa hiyo lazima tuwabebe hao watu, kwa sababu kasoro zao hazifuti ubatizo, haziwaondoi kwenye Ukristo. Ndio maana mimi na sipendi kabisa naposikia mtu anaungama anarudi kwenye sakramenti, sisi tunasema amerudi kundini. Si kundini, hajawahi kufukuzwa. Mambo ya sakramenti ni nafsi yake yeye na Mungu wake na paroko wake. Kuna watu ambao wana mawasiliano na paroko juu ya maisha yao ya kiroho, sisi wengine hatuyajui, ni wao wanajua. Sasa wewe ukiona mtu siku hiyo anakomunika, wewe kiongozi unaenda kumwambia wewe hutaki kukomunika, unajuaje kama ameungama? Mwache, si anayo dhamiri yeye na padre wanajua. Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa busara ya kichungaji, kwamba kuna watu ambao tunapoona hatuna namna tunawaacha waingie kwenye uongozi kwa sababu maalum, ili jumuiya isibaki bila kiongozi. Kuna mwingine unaweza kukuta kwamba ana tatizo la kisakramenti, ashiriki kwenye ile jumuiya au kwenye kile kigango. Wana kigango wote wanasema sisi mtunza hazina tunayemwamini huyu hapa, wengine wote hao mliowachagua na mikono iliyotoboka, huyu peke yake ndio mwaminifu. Tunamchagua hata kama ana vikwazo, kwa sababu wenzie tayari katika kipengele cha utunza hazina wamemwamini na ni mtu ambaye anashiriki. Huku kule kuchaguliwa kwake kutamsaidia abadilike. Ukisoma vizuri Injili inaonyesha pia kwamba Yesu alipomchagua Yuda alijua kwamba atamsaliti, lakini bado alimchagua, si ndio? Na hata kwenye karamu ya mwisho alijua kwamba huyu anaenda kumsaliti. Je, alimfukuza? Alimnyima Ekaristi? Hakumnyima. Tena inaonyesha kwamba walichovya pamoja mkate, si ndio Ekaristi? Yuda alipewa upendeleo. Yuda anakwenda kuchovya na Yesu pale pale walichovya pamoja. Hata Yohana anayependwa na Yesu hakupata hiyo nafasi. Kwa hiyo watu ambao tunaona wanatoa pende, upendo wetu utawabadilisha. Ndio maana Yesu alimwambia Yuda, unachotaka kufanya ukifanye haraka. Maana yake aliongea na dhamiri yake kwamba najua dhambi unayotaka kutenda, kwa nini usiiache? Alikuwa amempa fursa, ilikuwa ni neema ya msamaha. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiogope sana. Kama kweli tunaona kwamba huyu mtu tunamhitaji, tumweke. Na ndio maana unaona katika viongozi watano, paroko wakati mwingine anateua watu, anasema mimi nawateua watatu waingie kwenye kamati. Anazo sababu zake paroko. Nyinyi hamjawachagua, lakini yeye anafanya nini? Anawateua kwa sababu anawaona katika utendaji wao. Nyinyi mliziona kasoro zao, yeye anaziona, lakini anasema hapana, pengine nataka nikiwateua hawa, kuna mambo watanirekebisha, kuna mambo watatusaidia. Hiyo ndio inaitwa busara ya kichungaji. Kwa hiyo tusiwe na mipaka mingi sana. Katiba inatusaidia kama alivyomwambia mwenyekiti, inatupa uhalali wa utendaji wetu, lakini bado kuna kipengele cha busara ya kichungaji ambacho mara nyingi tunamwachia paroko mwenyewe ndio anayekiratibu hicho kipengele. Tumsifu Yesu Kristo. Tubariki e Mungu wetu, sisi na chama chetu, tupate nguvu za kutumikia vema. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante mtazamaji wa Jimbo Katoliki Iringa Online TV kwa kuendelea kutufuatilia. Kumbuka kusubscribe na kushare mambo mazuri ya usuyo imani ili na mwenzako apate kuelimika. Na Mungu akubariki. Mimi ni Kaunta Mgaya.